Vipi mpenzi? Unajua nimesubiri sana hapo nje bila mafanikio yoyote. Sasa mbona dadako bado yupo na haondoki? Tuna enjoy saa ngapi sasa?
Ndio yupo anajiandaa hapo atoke.
Hivi wewe mtoto una nini? Yaani naongea hili unanijibu vingine. Au hiyo homa imepanda kichwani?
Moyo, moyo, moyo.
Mimi namalizia hapa kuchana hizi nywele. Nikigeuka hivi nisikukute. Ole.
Afu dadako anaonekana na mdomo sana na wigi lake kama John Cena. Au ni mfinye? Hebu jaribu kumshawishi basi ili tuenjoy mpenzi. Mimi niko nje basi hapo nakusubiri.
Yaani unasema sawa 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 afu ufanye reaction yoyote. Hivi mtoto una nini wewe?
Lakini dada nishakwambia tumbo linaniuma.
Basi nimeshindwa mimi. Cha kufanya hapa sasa hivi mimi natoka. Ila jikaze jikaze hapo upike zile ndizi ambazo zipo mtori, umesikia?
Sawa.
Haya, baadaye.
Kwanza samahani dada yangu kwa kukuingilia saa hizi, lakini pia niseme asante sana kwa kumsaidia mtoto wa kaka yangu. Huyu bwana ananiita mimi ba mdogo. Lakini jambo ambalo limenileta hapa, nahitaji kujua kitu kutoka kwako katika hii ofisi. Huyu bwana hapa ofisini kwako hapa unaweza ukampa kazi za design gani? Manake mimi natakiwa kujua ili kusudi nijue maokoto yake yanakuwaje kuwaje. Samahani bwana.
Kiukweli hapa hamna kazi nyingi, kazi zipo chache, labda kuchota maji, kuosha vyombo, kufuata oda, maana kuna wateja wengine wapo mbali na hapa kidogo.
Kwa hiyo hata kuosha vyombo ataosha.
Yeah, ataosha.
We kazi umepata ndugu yangu. Mimi niseme asante sana dadangu kwa sababu mimi na huyu bwana tumehangaika sana kutafuta kazi. Yaani mpaka leo hii angalau umetunusuru na hili janga la taifa hili la kumpatia huyu bwana kazi. Umenisaidia majukumu dadangu. Mungu akusaidie sana na Mungu akuongoze. Lakini pia kitu ambacho nataka kukijua kutoka kwako, padei. Wenyewe wanasema padei. Je, nataka kujua hiyo padei unaweza ukampa huyu ndugu yangu shilingi ngapi? Samahani dadangu.
Kuhusu malipo, kwanza utakuwa nakula hapa hapa, kwa hiyo tampa 2,000, 2,000 kwa siku.
2,000. Asante Mungu, nasema alhamdulillah kwa hili. Ndugu yangu, utakuwa unalipwa shilingi 2,000. Na kuanzia leo katiti, naongea mbele ya huyu dada ambaye ndio bosi wako. Nyumbani pale utakuwa huri. Yaani hatukuhesabu. Kuanzia asubuhi chai na vitumbua vya Majuma, alafu pia kingine mchana na ugali, tutakuwa hatukuhesabu. Wewe tutakuhesabu usiku tu, na usiku wenyewe pia hakikisha unakuja na mboga. Tunaelewana? Kazi ushapata kwa dada huyu. Huyu dada ana roho safi sana. Na akifa huyu haozi. Na hata kama akioza basi bahati mbaya tu watakuwa wamesahau wenyewe binadamu. Kwa hiyo nakushukuru sana dada yangu kwa hili ambalo umelifanya. Labda nikuulize Katiti, una lolote la kuuliza? Na sitaki ujinga. Kazi ushapata, usinisumbue.
Mamdogo, mimi sitakurudi tena kwa Dazuja. Tena nipiga sana, anasema eti sisomi, sijui na wanaume, hivyo vitu vyote vya uongo. Amenipiga huku kote, huku kunauma, yani huwezi hata kunigusa. Ananitesa tu, ananipiga. Mimi sitaki kurudi tena kule kwa Dazuja. Wakati yeye mwenyewe anaingiza kule wanaume na mimi sisemi, lakini mimi ananisingizia vitu ambavyo sio vya ukweli.
Tenina, haina haja ya kulia.
Kama umeamua kuja hapa, basi karibu. Ingia ndani, pika chai, mimi natoka. Nikirudi baadaye nitazungumza naye. Nitamwambia wewe umeamua kuja hapa, utaishi hapa hapa, utaishi na mimi. Kila kitu tutakaa sawa na shule utaendelea kama kawaida binti yangu. Sawa? Wala hata usijali.
Mambo ya kuja nyumbani na kuniambia mimi sijala kwa wakati, koma. Maisha ni magumu mno. Haya, zungumza chochote hapa mbele ya bosi wako.
Kwanza mimi nakushukuru sana ba mdogo kwa kuweza kunitafutia kazi, kwa kuwa kwa muda mrefu sana nilikuwa nikitafuta kazi. Na Waswahili wanasema kwamba mtafutaji hachoki, basi na kama akichoka basi keshapata. Kwa upande wangu mimi ni mtafutaji, nimeshapata, nahitaji kupumzika. Kwa hiyo bosi, mimi nakuahidi kuchapa kazi kwa uadilifu kabisa. Msingi tupeane tu ushirikiano.
Usijali kabisa, kazi ushapata.
Dada yangu, huyu ni mtu wa kazi. Kwa hiyo changamoto yoyote ambayo itatokea ni vyema ukanijulisha. Mimi kama baba yake mdogo nitamsimamia vizuri huyu. Sasa ole wako uchanganywe na mapenzi. Fanya kazi. Ukishafanya kazi, wanawake wapo tu, wanakuja wenyewe. Unaongelea nini bwana? Dada, asante. Asante dada yangu.
Haya, karibu.
Oya, komaa ba mdogo. 2000 sio hela ndogo. Mimi mwenyewe nahenyeka kuanzia asubuhi mpaka jioni, hiyo hela sipati. Shukuru Mungu, acha ujinga. Dada, asante.
Okay, kwaheri.
Aya.
Okay, kaka, unasikia? Kwa kwanza umefika, kuna oda zipo, kuna vyakula nataka nipeleke sehemu. Alafu ukirudi ndio utaendelea na kazi nyingine basi.
Hamna shida, hamna shida mama.
Okay, karibu.
Asante.
Wewe ni nani umeweza kuingia kwenye himaya yangu? Na unaweza ukaniambia umefuata nini kwenye hii himaya?
Muda ni bado wa kutaka kujua mimi ni nani, ila muda ukifika utajua tu mimi ni nani.
Unaweza ukanieleza shida yako iliyokuleta huku?
Nafahamu fika kama kesho ndo siku ya kuvunja hiyo nazi, ila sasa nina ombi hili moja, achana na hizo habari za kuvunja nazi.
Wewe kama nani ambaye unaweza ukaingilia jukumu langu?
Ukitaka kujua mimi ni nani, we subutu kuvunja hiyo nazi. Yaani ninachokuomba mimi, kwanza achana na ile familia, achana na yule mtoto, achana na yule mwanamke, kwa kifupi achana na vitisho.
Wewe ni nani wa kuweza kusimamisha kazi yangu? Hii kazi nimeisimamisha mwenyewe na nitaimaliza mwenyewe. Hakuna kinyago yoyote ambaye anaweza akaingia kwenye hii himaya na kuja kupingana na mimi. Hivyo basi, kaa mbali nisije nikakufinya ukatoweka kwenye hii himaya.
Kuhusika usihusiki utafahamu tu, ila yule mwanamke na yule mtoto ukisema ufanye hivyo sawa na kuwaonea. Sitaki hizo habari za kuvunja nazi. Si tumeelewana vizuri?
Huenda ni kweli wewe ni mtu mkubwa, lakini ni ukubwa wa ndevu.
Katiti, ushamaliza?
Ndio, nishamaliza bosi. Lile jaba lishajaa.
Nadhani sasa hivi upumzike tu. Kama kutakuwa na kazi nitakuambia.
Ah, sawa. Kwa basi nikae pale.
Haya.
Na hujajua uwezo wangu. Na usitake nikuoneshe uwezo wangu kwa sababu utajuta. Hivyo kaa mbali kabisa na hili swala. Yaani usitie hata mguu, utateseka.
Wewe si mwanaume? Kama mwanaume na maana unajiamini. Kwa nini ujifiche sasa? Hebu fanya, nataka nione unachokifanya. Fanya, fanya nione. Fanya. Si kama unajiamini fanya. Haina haja ya kujificha. Una mbwembwe nyingi, mikwala mingi, vitisho vingi, alafu maajabu zero. Msisitizo wangu ni ule ule tu mmoja. Marufuku kuvunja hiyo nazi.
Mimi nazi navunja na hutonifanya kitu chochote. Na nikimaliza kuvunja nazi, kama unataka bato, endelea kunitafuta. Na muda sana sijamfinya. Karibu kwenye himaya.
Ina maana kama anaona sura yangu ngeni, basi akae akijua na roho yangu pia ni ngeni kwake. Ngoja avunje afu nimuoneshe kitu.
Moyo, moyo,
Nimekuita hapa, kuna jambo nataka unisaidie. Kuna msista mmoja hivi anazingua kinoma. Anamfanya dadangu anakosa amani kweli. Ni mdada mmoja hivi mweupe, ana mishape hivi. Anamzingua sana sister yangu. Anamfanya muda wote anakuwa amelala nyumbani, yani ana mawazo. Na yote hiyo inasababishwa na yeye. Sasa nilikuwa nakuomba kitu kimoja. Sasa basi, kitu ambacho kimenifanya nikuite hapa, nilikuwa naomba nataka tumzime
Tumzime kivipi? Unamaanisha tumuue?
Katiti, nadhani muda wako wa kuwa kazini kwa leo umeisha. Nimekuita hapa ili nikupe malipo yako ya siku.
Oh. Sa chenchi.
Ah, hiyo nimekupa tu usijali.
Ah, hii yote yangu.
Ndio. Alafu kuna kitu nataka nikuulize ili usinifikirie vibaya.
Hamna shida madam.
Hivi una mpenzi? Kuwa tu mkweli, usiogope.
Madam, ni kweli mimi na mpenzi, lakini tumepishana kidogo kwa sasa. Hii yote ilitokana na mimi kutokuwa na kazi. Aliniambia kuwa nikipata kazi ndo tutakuwa naye pamoja tena. Kwa kipindi hiki amenipa likizo kama ya wiki moja hivi, lakini kwa kuwa sasa hivi nimeshapata kazi, natumai kila kitu kitakuwa sawa.
ikiwezekana.
Hiyo ni kazi ndogo sana kwangu. Ila unachotakiwa kuzingatia, usiende kinyume na makubaliano.
Basi poa. Naomba nikutakie kazi njema. Na ukimaliza naomba unicheki ili nikupatie mzigo wako.
Katiti, huyo mwanamke unaona na mapenzi ya dhati kweli na wewe? Mwanamke ambaye anasubiri mpaka uwe na kitu ndio akupende.
Mimi nahisi kama ni ananipenda kwa sababu alifanya hayo yote kwa sababu amenivumilia sana. Nimekaa takriban miaka 5 sina kazi yoyote, na isitoshe ndo alikuwa nguzo kubwa ya kunisaidia mimi. Kwa hiyo kwa hali ya kibinadamu tu, hata wewe mwenyewe lazima tu ungekata tamaa.
Okay, haina shida.
Okay, basi sawa, nashukuru sana bosi.
Moyo niliyemwamini na kumpa langu pendo hakulithamini, ona kaliacha lengo. Moyo, nyakati za furaha huponya maumivu, na hasa ukimpata yule umpendaye. Mapenzi ya kweli ni tiba ya moyo, furaha yako kipenzi.
Sofia, mambo?
Poa. Mbona usiku usiku? Kulikoni?
Samahani kwa kuweza kukuita usiku huu, lakini nimekuja hapa na mambo mawili. Jambo la kwanza kuhusiana na lile swala la mwanzo kabisa la kazi. Nakumbuka kwa mara ya kwanza uliniambia kwamba unanipa likizo ya wiki moja, kama nisipopata kazi basi mimi nawe tutaachana. Nikakaa nikafikiria, nikaona si sawa kuendelea kukaa bila kazi. Nimepambana hadi sasa hivi ninavyokuambia hapa, nimeshapata kazi na hapa nimetoka kazini. Na swala la pili, nimekuletea zawadi kidogo.
Wow, zawadi nzuri. Ni kazi gani hiyo uliyopata?
Kazi niliyoipata, nimepata kazi mgahawani. Yaani kazi zangu kubwa pale ni kuosha vyombo, kubeba maji, lakini pia naagizwa vyakula kupeleka sehemu. Na kila siku huwa napewa shilingi 2000. Kiukweli nimefurahi sana kupata kazi.
Yaani kwa elimu yako hiyo kubwa, wewe wakwenda kuomba kazi mgawani? Kwanza huko mgawani wanakulipa shilingi ngapi? Wanakulipa shilingi ngapi?
Sofia, nimesema kila siku huwa napewa shilingi 2000.
2000? Sasa 2000 inatosha nini? Yaani hata haitoshi chochote. Yaani hiyo ni ya kununulia sabuni ya unga. Afu 2000 kweli, 2000 mimi utanihudumia kwa 2000? I say Katiti wewe.
Lakini Sofia, mara ya kwanza wewe mwenyewe uliniambia kwamba nisichague kazi. Sasa kila siku mimi nikiendelea kuamini katika kile nilichokisomea, sitopata kazi leo wala kesho. Kwa mimi nimeamua niendelee kujichanganya kama ulivyoniambia wewe mara ya kwanza. Sidhani kama mimi nimekosea labda.
Yaani mwenyewe unajitapa eti nimepata kazi. Kazi ya mgawani, alafu unakuja kunikurupua usiku usiku eti mpenzi wangu nimepata kazi. Kazi yenyewe si ni nini mpaka unaniona vizawadi hii. Sasa nisikilize. Usipopata kazi ya kukuingizia pesa ya maana, mimi na wewe basi. Lione vile, kaa jinga vile.
Natafuta kazi miaka kibao ili niweze pata japo kidogo cha kuyakidhi yangu mahitaji, inashindikana. Oh, moyo
King Mtasingwa Computers ni wauzaji wa kompyuta aina zote, yani laptop na desktop. Pia wanauza printers aina zote, kamera aina zote na accessories nyingine nyingi kwa bei ya jumla na rejareja. Tunapatikana Kariakoo, Dar es Salaam, pia mikoani tunatuma kwa uaminifu mkubwa sana. Karibu ujipatie bidhaa bora. Kwa mawasiliano, piga simu au WhatsApp namba 075 379 7329. Pia unaweza kutembelea kurasa zetu za mitandao ya kijamii kama Instagram na Facebook kwa jina hilo hilo la King Mtasingwa Computers. Karibu sana kwetu, mteja ni mfalme.
Nimejaribu kwenye mapenzi, ninachopata maumivu. Nimejaribu kusaka furaha, nachopata ni tofauti. Oh, moyo.